Rais William Ruto amepigia upatu vyama vya mashirika kuwa mchango maalum katika kufanikisha mfumo wa uchumi wa bottom up. Katika hotuba yake taifa likisherehekea siku ya vyama vya mashirika katika ukumbi wa KICC, Rais ambaye aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua amekariri serikali yake itawekeza vilivyo katika vyama vya mashirika ikiwa na lengo la kuboresha mapato ya vyama hivyo na kuviwezesha kutoa mikopo ya kufanikisha biashara na kuchochea kukua kwa uchumi.
Mgeni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi.
The bottom-up economic agenda is a plan to transform the economy by enlisting all these millions of hardworking Kenyans into the struggle for shared prosperity, thereby ensuring not only that the national economy grows at a more rapid rate, but also that no one is left behind in the ensuing wealth creation. To address this serious challenge and set our economy upon a firm growth trajectory, we identified the cooperative movement as the most potent instrument of executing the required transformation across many sectors. And it is the primary reason why I decided that this administration will have a dedicated ministry for cooperatives and MSMEs. Nimesema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Pale wakati tulizunguka katika taifa letu la Kenya, wananchi wengi, uchumi wa taifa letu la Kenya, kuna watu karibu milioni 3.5 peke yao ambao wanapata mshahara ya kulipwa kwa sababu wanafanya kazi. Wananchi karibu milioni 15 wako katika sekta hii, biashara ndogo ndogo, biashara ya kujiajiri, kazi ya kujipatia ajira. Hiyo ndio sehemu kubwa ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Statistics inatuonyesha 85% ya ajira katika taifa letu la Kenya zote ziko katika sekta hii ambayo ni sekta inayochanganya watu wa MSME, cooperatives na wale wengine wote. Na ni kwa sababu hiyo na umuhimu wa sekta ambayo inaitwa the informal sector na vile inachangia katika uchumi wa taifa letu la Kenya, ndio tulisema hawa watu wengi karibu milioni 15 ambao wako katika hii sekta, lazima tutengeneze wizara ambayo itashughulika na maslahi yao na mipango yao.